Siku ya leo tunataka tuangalie faida za matunda katika mwili wa binadamu. Benefits of fruit. Matunda ni chakula ambacho kiko hai pamoja na mboga za majani. Huko tunapata virutubisho vingi sana, phytochemicals nyingi sana tunapata kwenye matunda pamoja na virutubisho na vitamins kupita kiasi.
Ina mboga.
Ingawa tunataka isitengenezwe kwa njia ya juice, tunataka njia ya saladi. Unapotengeneza kwa njia ya juice, basi unaingiza sukari kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo nitakiwa matunda tuyakatekate, labda kama una mix na vitu vingine, lakini kama ni matunda peke yake, basi ni vizuri tukatumia kwa njia ya saladi. Hii inaweza ikafaa na ikaleta faida kubwa sana katika miili yetu. Kuna msemo unaosema kutokana na matunda, where the sun shines in, the doctor stays away. Leo kuna tafiti nyingi sana zinazotangaza uponyaji wa ajabu ambazo hutokana na matunda.
Nasema kwamba
Pasingekuwepo matunda, basi mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ingekuwepo na shida kubwa sana. Na pia binadamu angekuwa tunaumwa magonjwa kila siku kila siku, kwa sababu ulaji wa matunda hutuepusha na magonjwa mengi sana. Katika matunda tunaweza tukapata vitamini C ambao ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Mnamo mwaka 1747 mtaalamu mmoja na mfizikia wa Scottish aliyekuwa muongoza meli au tunaweza tukaita nahodha sailors aliyekuwa anaitwa James Lind aliandika kuwa kula matunda kama machungwa au limao mawili kwa siku huweza kutuepusha na magonjwa ya scurvy pamoja na matatizo ya jino inayosababishwa na upungufu wa vitamini C mwilini. Mtu anaweza kula kilo moja ya machungwa bila shida yoyote, lakini huwezi kula kilo moja ya chezi bila kupata madhara. Mfano, kilo moja ya chungwa huweza kuzalisha gramu 9.4 ya protini. Inatakiwa basi tule kiwango gani cha matunda basi kwa siku? Taasisi ya saratani ya taifa nchini Amerika wanashauri kuwa kila mtu angalau ale aina 5 za matunda au mboga za majani kwa siku.
hii inaweza kuwa ni
Kiwango kizuri sana cha ulaji wa matunda. Hebu tuangalie faida ambazo matunda tuletea pale tunapotumia matunda jinsi inavyotakiwa. Kwanza kabisa tunasema kwamba matunda ni chakula ambacho kina afya bora, tena kwa kiasi kikubwa sana. Matunda huleta afya bora, matunda huleta hisia, matunda huleta appetite, huleta ile hamu ya kula. Hebu chukulia unapokula ndizi, hebu chukulia unapokula apple, hebu chukulia unapokula papaya ambayo limeiva vizuri.
kwamba
Seli za mwili wa binadamu hufurahia sana vyakula ambavyo huliwa katika ubichi wake kuliko vyakula ambavyo vimepikwa. Kiutaalamu tunashauriwa kwamba vyakula vilivyopikwa tuweze kula kwa asilimia 25 na asilimia 75 vyo ni vyakula ambavyo havijapikwa. Sisi tumebadilisha asilimia 75 ndio vyakula ambavyo vimepikwa na asilimia 25 ni vyakula ambavyo ambalo ni fresh.
tunda ambalo
Tunasema kwamba ni chakula ambacho kinaishi, ni living foods ambao inafanya binadamu aweze kuepukana na chemicals ambazo wanazipata kupitia vyakula vingine ambavyo vimeprosesiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo matunda pekee huweza kuwa ni dawa nzuri sana katika mwili wa mtu. Faida namba 2 za matunda katika mwili wa binadamu tunasema kwamba ni detoxifiers. Matunda huweza kuondoa sumu, kufanya detoxification, huondoa sumu nyingi sana katika mwili wa mtu. Hii ni kutokana na kuwepo phytochemicals nyingi sana kama lignans, phytosterols. Hizo zote hupatikana kwenye matunda. Hizi zinaenda kufanya kazi kama antioxidants, kama viua sumu mwili wako.
sumu katika mwili.
Kwa hivyo tunapotumia matunda huwa tunatumia dawa pasipo sisi kujua. Tena tunakuwa tunaondoa magonjwa mengi. Hata vidonge vingi vya supplements ambavyo vinatoka kwenye makampuni mbalimbali kutoka nje, mara nyingi kuna matunda ndio wameziprocess pale ziko mle ndani, ila wanazitengeneza kwenye mfumo wa vidonge. Lakini tukila matunda tunapata dawa moja kwa moja ambayo inaenda kutusaidia dhidi ya magonjwa. Faida namba 3 ya matunda ni kwamba huzuia saratani. It prevent cancer. Matunda una uwezo mkubwa sana wa kuzuia saratani katika mwili wa binadamu. Kadri unapokula matunda kwa kiasi kubwa, ndivyo unavyozidi kuepukana na saratani kwa kiasi kikubwa. Unazidi kuwa mbali na saratani. Mfano saratani za mapafu, saratani za ngozi, saratani za ini, saratani za utumbo mkubwa.
Colon cancer.
Unapokula tunda inakuongezea vitu vingi sana ambavyo hizo phytochemicals ambazo zinaenda kupambana na chembechembe za saratani katika mwili wa binadamu. Kwa sababu tunasema kwamba saratani huweza kusababishwa na kile unachokula, unachovaa, unachovuta na kadhalika. Kwa hivyo chakula pia inaweza ikachangia saratani kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi tukila matunda tuna uwezekano mkubwa sana kuondoa chemicals ambazo zinaweza zikatusababishia saratani katika miili yetu. Faida namba 4 ya kula matunda ni pamoja na kuondoa magonjwa ya moyo, tunaita cardiovascular disease. Matunda huweza kuondoa magonjwa ya moyo kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni kutokana na utafiti uliofanyika huko Forsyth University ya Cambridge, UK, kuzuia kupasuka kwa mishipa ya fahamu kwa namna moja ama nyingine pale tunapotumia matunda. Ulaji wa matunda huweza kuzuia mpasuko wa mishipa. Utafiti mwingine uliofanyika huko katika chuo kikuu cha Harvard USA Marekani, nao walifanya utafiti na kugundua kwamba mtu anayetumia matunda kwa kiasi kikubwa mara nyingi si rahisi kupata matatizo kwenye mishipa ya fahamu.
Faida nyingine namba 5 ya kula matunda, inafanya kazi kama antioxidants katika mwili wa binadamu. Huzuia sumu, huua sumu nyingi sana pale tunapotumia matunda. Matunda hutuongezea furaha, matunda hutuongezea tabasamu. Tunapokula matunda seli zetu furahi. Mfano mtu anapokula tunda lolote, mara nyingi inapoingia katika mwili wake, kwa mfano kama tikiti maji, watermelon au tango, hizo cucumbers, mara nyingi anapotumia huzidisha kiwango cha uzalishaji wa seli katika miili yetu kwa siku, ambapo mtu si rahisi kushambuliwa na magonjwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo hufanya kazi kama antioxidants. Kuna hizo lignans ambazo tumeziita zinafanya kazi vizuri, phytosterol zinafanya kazi vizuri kupambana na magonjwa katika mwili wa binadamu. Faida namba 6 ambayo tunapata tunapokula matunda ni pamoja na kulainisha tumbo. Ulaji wa matunda kila siku husaidia kulainisha kuta za tumbo kwa ndani. Hizo vilai huwa mlaini. Mfano unapokula matunda kama apple, parachichi, mara nyingi husaidia zile mucus. Kwa hiyo mtu hawezi akapata matatizo ambayo yanaweza kutokea katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu matunda inakambalishi, inasaidia na kulainisha kuta za tumbo kuwa vizuri. Mfano unapokula hata apple, apple mara nyingi inasaidia pia kuondoa tatizo la kuharisha. Mfano tunapokula apple, apple ni tunda ambalo ni nzuri sana kwa tumbo. Inalainisha tumbo vizuri zaidi. Ndio maana tunakushauri wewe ukiona labda una safari, unasafiri, una safari ndefu, labda unaenda kupanda basi au nini, na kama unahisi tumbo lina shida kwa namna moja au nyingine, basi ni vizuri ukatembea na apple. Weka apple zako mbili kwenye mfuko, uwe unakula taratibu. Utaona hautasikia matatizo ya tumbo, uweze ukaharisha, kwa sababu apple inafanya vizuri zaidi katika tumbo. Asante, na kwa siku ya leo tulikuwa tunaangalia faida za matunda katika mwili wa binadamu. Nafikiri umejifunza, na wengi tumeshazoea kwamba mpaka tukumbushwe na dokta ndipo tule matunda. Basi tujaribu kula matunda ili tuweze kuwa na afya njema. Asante sana na ubarikiwe.